Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye, akiinua hakuna wa kushusha. Hakuna wa kufanana naye, akibariki hakuna.
Tusimameni sote na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuseme nini Mungu wetu, bali tunakushukuru. Ni siku nyingine ambayo umeitenga wewe Mungu wetu, ambayo tumekuja katika nyumba yako. Jinsi tulivyo Mungu wetu, hatuwezi bila wewe. Napoanza ibada yetu Mungu, tutangulishe kwa kila jambo. Tutangulishe Jehova Kristo hata kupitia wimbo, hata kupitia neno lako. Zaidi Jehova Jire, tunaomba kwa ajili ambao bado wako njiani kuelekea katika nyumba yako. Uweze kuharakisha nyayo zao Mungu, tupate ushirikiano mwema. Asante Jehova kwa sababu utaanza nasi, tutakapomaliza Mungu tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Amen. Tutaanza ibada yetu na wimbo 12. Twende asubuhi.
Tukamwombe Mungu iwe fimbo ya kwendea safari ya mbingu. Na tena mchana jua kali sana, chini ya mwamba wa kale tuombe na raha. Kisha na jioni tukiwa nyumbani, iwe kama nyumba yako, lango la mbinguni. Na usiku sana tuseme rohoni, tulalapo tuwe macho na wewe moyoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kushirikiana katika kitabu yetu ya sala ili kila mtu awe nayo, ndio tushirikiane katika ukurasa wa 151, 151. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Shangilie na msaada wetu huu katika jina la Bwana.
Na nchi.
Nilifurahi waliponiambia,
Nendeni nyumbani mwa Bwana.
msifuni Bwana Yesu. Jina la Bwana lisipate fupishe.
Ufupisho wa sheria 10. Bwana Yesu Kristo alisema, amri ya kwanza na iliyo kuu ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wote wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: pende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi. Amin. Bwana uturehemu, twakusihi.
Tuziandike amri hizi zote mioyoni mwetu. Twende katika ukurasa wa 162 hapo article 8. Utukufu huwe kwa Baba, utukufu huwe kwa Roho Mtakatifu, utukuzwe nyumbani, utukuzwe Kenya, utukuzwe duniani. Utukufu huwe kwa Baba, Somo katika Agano ya Kale ni Ezekiel 47:1 mpaka 12. Tukae. Ezekieli 47:1 mpaka 12. Tasoma. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba na njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Naye maji yakashuka toka chini ya upande wa kiume wa nyumba, upande wa kusini na madhabahu. Ndipo akanileta nje na njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje na njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkono wake mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka makoti. Kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1,000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ulikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, naye yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokeswayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaisha, kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yake yataponyeka, na kila kitu kitaisha popote utakapofikilia mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eneglaim. Patakuwa na mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataacha yawe ya chumvi. 12. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambayo majani yake hayatanyauka, wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship kidogo kwa ufupi, tumsifu Mungu ndio tuingie sehemu ya pili.
Kwa ufupi tu.
Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina. Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina. Umenitendea Baba, umenitendea Jehova, umenitendea Yesu, naimba amina. Umenitendea Baba, umenitendea Baba, umenibariki Baba, umeniponya Mwokozi, umenitendea Yesu, naimba amina. Umenishangaza Yesu, umenitendea Baba, umenitendea Yesu, naimba amina. Umenitendea Baba, umenitendea Baba, umenitendea Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame tusikie habari njema ya wokovu wetu kama vile ilivyoandikwa katika Mtakatifu Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Habari njema ya wokovu wetu kama vile ilivyoandikwa katika Mtakatifu Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mkono wako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Na akisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Hili ndili Injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae.
Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya sita wakati wa Pasaka. Na tuombe. Baba mwenye enzi, katika juhudi yako yetu ya kukamilisha agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie tuweze kukumbuka kwamba ni Yesu ambaye anatupa uwezo wa kutuongoza katika wito wetu wa kuhubiri. Tujalie neema yako kukutegemea katika shida zetu zote, na tuwe na unyenyekevu hata wakati tumefaulu, ili utukufu wote, heshima na sifa ziwe za Yesu aliye Bwana na Mfalme sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto, zamani watoto
Walikwenda kwa.